Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Blaza, habari yako?
Salama.
Moja kwa moja unaongea na PTV Tanzania. Naona mapema kabisa asubuhi ya leo na mpo Karume hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Karume hapa. Naona mna vijana wanafanya fanya mazoezi hapa. Hasa wadau wanaofuatia PTV Tanzania wangependa kufahamu wewe ni nani kwanza.
Majina naitwa Twaha Bembaya, ni Mtanzania ambaye nashukuru Mwenyezi Mungu na level 1 ya FA Uingereza.
Sawa sawa.
Kwa nimekuja kusaidia knowledge kwa watoto wa nyumbani.
Sawa sawa.
Na kuna changamoto ziko nyingi kama vifaa vitoshi, na maisha yetu ya nyumbani tofauti na maisha ya wenzetu nje. Kwa changamoto kwa vijana, muda wa mazoezi hatupati vizuri kwa sababu tuna vijana wengi kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi tunalazimika kucheza robo ya uwanja kwa sababu vijana wako wengi, tuna under 17, tuna under 15 na under 13.
Sawa sawa.
Lakini tunashukuru vipaji tunavyo. Tuna vijana tofauti, kuna wengine wako under 17, kuna wengine wako under 15 ambayo ilomalizika jana tournament ya mkoa, na kuna wengine wana vituo vao kama JKT na Boma, sema wanakuja asubuhi kwa sababu hiki kituo hapa ni special asubuhi ya Saturday and Sunday. Kwa hiyo tunawafundisha Saturday and Sunday kwa sababu tuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo siko tayari kuzielezea, lakini changamoto ziko nyingi. Tunahitaji tufanye nao mazoezi kuanzia Monday to Sunday, lakini changamoto ziko nyingi.
Umeniambia kwamba muda mwingi unakuwa huko Uingereza. Labda unaona utofauti gani kati ya vijana hawa na kule uliko Uingereza?
Cha kwanza, changamoto ya kwanza ya wenzetu nje na huku, changamoto ya kwanza ambayo ninaiona, naweza nikasema maisha, kwa sababu mwanafunzi anaweza akaja leo mazoezini, kesho asije, afu anakuambia nauli hana. Kwa hiyo ambayo tofauti na wenzetu. Wenzetu wazazi wao wanapenda mpira, wanajua mpira ni maisha na mpira ni kama elimu, tofauti nyumbani. Nyumbani bado wazazi wengi hawajagea watoto wao kipaumbele katika mpira. Ndio changamoto ninazoziona mimi.
Sawa sawa.
Na ushirikiano wa vijana ni mzuri kwa sababu wanapenda wanachokifanya. Wanapenda wanachokifanya, ushirikiano ni mzuri. Ambazo kuna changamoto nyingine ambayo mchezaji unampa mazoezi afu anakuambia mwalimu, mazoezi unaonipa sina uhakika nyumbani nitakula. Hizo ndo changamoto ambazo tunazipata, ambayo tunahitaji, nadhani tutabadilika.
Sawa sawa.
Tutabadilika na tutafika kule tunapohitaji inshallah.
Sawa sawa.
Nidhamu kwa wachezaji wengi, nidhamu ni tofauti za mwanadamu kwa sababu mwanadamu hajakamilika. Lazima tujue kabisa mwanadamu hajakamilika. Kuna mchezaji mwingine unaweza ukamwambia fanya exercise hii, piga outer pass au inner pass. Unapomwangalia anafanya lile zoezi, usipomwangalia hafanyi lile zoezi. Sema changamoto hii ni watoto na walimu, tuko wachache, tuna watoto wengi, tuna watoto karibuni 50, afu walimu mnakuwa watatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu ikumbuke na sisi wenyewe walimu tunajitolea.
Sawa sawa.
Tunajitolea. Kwa hiyo tunaacha muda wetu, tunaacha vitanda vyetu kujitolea kuja kuwafundisha vijana. Tunajua ndo taifa la kesho katika mpira, na mpira mtoto inabidi umuandae akiwa mdogo.
Ndio, ndio.
Unapokuwa mdogo ndo pale kuna nafasi ya kumwandaa, ajue kuna nini, kuna pasi aina gani, kuna aina ngapi za pasi. Kwa hiyo changamoto ni hizo, walimu tuko wachache, watoto wako wengi na uwezo kuangalia, macho mawili hawezi kuangalia watoto 50.
Kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni mkufunzi wa mpira wa miguu katika kituo cha Magnet na kituo cha TFF.
Wewe ni mwalimu.
Yeah.
Una muda gani mpaka sasa?
Nafikiri sina muda mrefu katika kituo hiki, na muda mfupi kwa sababu mpaka sasa nafikiri na takriban miezi 3.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unawalea labda vijana wa level ipi? Kuna naona vijana wapo wa aina mbalimbali hapa.
Yeah, ni kweli kwa sababu ni sehemu hii kwa ajili ya kuwatoa watoto chini na kuwapeleka juu katika nyanja ya soka.
Sawa sawa.
Hapa tuna umri tofauti tofauti ambayo tuna kama huku ukiangalia kuna under 13, under 12 na under 9. Huku pia tuna under 17, under 15, whatever, yeah.
Sasa labda vipi changamoto hapa Karume jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vyenu hapa?
Ya, changamoto ni nyingi sana, hususan kwanza tukiangalia kwenye hii carpet yetu ya chini hapa. Carpet yetu inaonekana imekwisha sana. Kwa hiyo ni kiukweli kwa watoto tunawaumiza. Kikubwa zaidi tuangalie serikali jinsi gani itakayotusaidia kuhusu hii carpet chini. Kitu kingine swala la vifaa vya mazoezi ambao kama bipsi, koni, mipira.
Sawa sawa.
Mipira kiukweli ni michache sana. Ukiangalia kuna watoto wengi sana na watoto wa asilimia kubwa wanahitaji wacheze mpira, lakini hapa wakati mwingine tunatumia akili ya mwalimu ili maji kila mtoto aparticipate katika soka, lakini kwa sababu pia inakuwa ngumu sana kutokana na vifaa vimekuwa finyu sana. Kwa hiyo tunaomba wadau pia serikali iweze kusaidia hili, kwa sababu naamini kwamba hichi ni kituo muhimu sana katika mpira wa miguu, na hapa tuseme ni kituo mama. Kwa lazima kiwekwe kitu ambacho kinachoeleweka ili tuweze kufanya vizuri katika mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Tukiangalia kama sasa hivi tumeshiriki AFCON. Ni hatua nzuri sana tumefikia. Kwa hiyo inabidi serikali pia iliangalia ili tuangalie sasa soka la chini hapa ili mradi tuweze kufanya hivyo. Naamini kwamba pia naweza nikashukuru Mungu kwamba serikali imejitahidi kwenye mashindano ya vijana. Kama mwaka huu tumepata mashindano ya Ndondo Cup under 15, Ndondo Cup under 17, pia tumepata mashindano ya TFF under 15 na mashindano ya TFF under 17. Ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Lakini pia hatuwezi kwenda hai kwa sababu tu hatuwezi kupata wachezaji ambao wazuri, hawana confidence, hawana tuseme technique, kwa sababu ya ufinyu wa mazoezi na ufinyu wa vifaa na ufinyu pia wa vituo.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana.
Naongea na Maalim Saleh Romali almaaruf, ni msimamizi wa kituo hiki cha Karume TFF.
Sawa sawa. Una lipi la kuzungumzia kuhusu zoezi hili kwa vijana hao?
Ya mazoezi ni mazuri kwa wastani, ukiangalia vijana wako wengi na kuna mwamko kama unavyoona ya taratibu zinavyofanywa kwa walimu. Kikubwa kwamba wako hapa kwa ajili ya kupata elimu na kupata basic ziko nzuri, na taratibu ambazo tunaelekezwa tuwafanyie watoto wadogo wakiwa wadogo, tuwafanyie taratibu zetu ambazo ni basic ya techniques, tactics ya unaona umahiri waliokuwa nao, unaona jinsi skills wanavyoonyesha.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo watoto wanatakiwa wacheze na sisi tuko hivyo, tunawapa uhuru wa kufanya kitu, kumwangalia lazima muangalie, hujue kwamba mtoto ana kitu gani kwanza, umeelewa?
Ndio. Changamoto vipi? Maana naona kuna vijana wengi hapa.
Changamoto zipo nyingi, changamoto zipo nyingi tena kubwa sana kutokana tatizo la facilities ya kama unavyoona mwenyewe hapa tuna uhaba baadhi ya vitu, lakini nashukuru TFF tunapowapa taarifa zetu, taratibu zetu, tunapowaomba huwa wanatusaidia mara kwa mara, na wao ndio wakuu wa kutusaidia sisi.
Sawa sawa.
Hilo tunashukuru kwanza kwa TFF ya kutupa uwanja kwanza, ya na kutusaidia vifaa, bipsi, mipira. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru kwamba wanaliona hili na wanalikubali.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana brother, habari yako kwanza?
Salama salama.
Naongea na nani kwanza asubuhi ya leo?
Unaongea na kijana Emmanuel Experius hapa, mchezaji wa timu ya kituo cha TFF Academy.
Sawa sawa. Kuna level zipi hapa zinashiriki mazoezi hapa?
Hapa kuna under 10, under 12, under 17, under 15 ndio tupo tunafanya mazoezi hapa.
Ndoto zako, kuna vijana waga wengine wanapenda sana kuwa bwana, mimi nataka niwe kama Ronaldo, niwe kama Messi, labda dream zako zikoje kwa upande wako?
Dream zangu namuhusudu sana Sadio Mane, mchezaji wa timu ya taifa Senegal na Liverpool.
Kwa nini Sadio Mane asiwe mchezaji mwingine kabisa?
Namuhusudu sana seleke ya uchezaji, jinsi anavyopambana, anavyosumbua mabeki, anavyo score. Ni mtu mwenye jihadi na spirit uwanjani na ajituma muda mwingi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Tutapata wasaa mwingine siku nyingine tena tutazungumza mambo mengi kabisa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia. PTV Tanzania. Mungu na akubariki.